Tukirejelea taarifa yetu ya awali, viongozi wa makanisa jijini Mombasa wanalalamikia uharibifu wa mali na kujeruhiwa kwa waumini kwenye machafuko ya jana mjini humo. Rabsha zilikumba Mombasa jana baada ya vijana kuzusha ghasia kufuatia kuuawa kwa Sheikh Ibrahim na wenzake watatu na watu wasiojulikana. Wasiwasi wa viongozi hao ni kwamba pale nyumba za kuabudu zinapolengwa huenda ukaibuka uhasama wa kidini. Na huku viongozi wa Kiislamu wakilaani rabsha za jana na hasa kuchoma moto kwa kanisa, wameitaka serikali kukatiza kimya chao kuhusiana na mauaji ya kiholela mjini Mombasa.
Meja Emmanuel Mtepe apekua mabaki ya mali katika kanisa la Salvation Army Church mtaani Majengo, Mombasa. Kanisa hili liliteketezwa moto jana pale rabsha zilipozuka Mombasa kufuatia mauaji ya Sheikh Ibrahim Amur na wengine watatu. Ni uharibifu ambao umeshutumiwa kutoka kila pande.
The church has noted with concern the continued targeting of its members, and we are putting the government and Muslim leadership to task.
Kanisa hili liko hatua chache tu kutoka msikiti wa Musa alimokuwa akihubiri Sheikh Ibrahim, na shambulizi la jana sio la kwanza. Mwaka jana waandamanaji walilichoma moto kanisa hili hili walipoandamana baada ya fujo kuzuka Mombasa kufuatia mauaji ya Sheikh Aboud Rogo.
Maana walipofanya hivyo wakati uliopita tuligharamikia zaidi ya milioni 1.5. Sasa hii gharama ya sasa ni kubwa zaidi kuliko ile ya mwaka jana.
Mashambulizi haya aidha yanaibua maswali kuhusu uzembe wa polisi. Naibu gavana wa kaunti ya Mombasa Hazel Katana anasema tangu asubuhi ya jana ilikuwa wazi kwamba kifo cha Sheikh Ibrahim na wengine watatu kitazua maandamano. Hivyo kwa nini polisi hawakukaa chonjo ndio swali wanajiuliza.
And so since this particular church, the Salvation Army, has been attacked before, one would have imagined that we would have taken extra care and run here so that we guard this area.
Mauaji ya Sheikh Ibrahim na kuteketezwa moto kwa kanisa hili kunazidisha ule wasiwasi kwamba huenda kukachukua ule mwelekeo wa uhasama wa kidini.
Sasa ikakutana na vijana wakaniulizia kama mi ni Muislamu ama ni Mkristo. Sasa ile hali ya kuwa mimi nataka kujitetea, wakanichangamkia na kisu.
Baadhi ya viongozi wa Kiislamu walijitenga na machafuko hayo na kushutumu uchomaji wa kanisa na uharibifu wa mali.
Na twalaani pia kitendo cha kuchoma makanisa na pia kuchoma mali ya watu na kuwaibia watu.
Mambo mengi hutokea. Sasa na sisi vijana wa Kiislamu, iwapo tutachukua changamoto kama hii kwenda kuvunja makanisa ya watu, kwenda kuharibu mali ya watu, tutakuwa tuenda kinyume na maadili na sheria ya dini yetu tukufu wa Kiislamu.
Lakini pia wameitaka serikali kukatiza kimya kuhusiana na mauaji yanayoonekana ni ya kinyama na kiholela na yanayowalenga viongozi wa kidini.
Ushahidi hatuna, lakini twamwambia yule ambaye kwamba anastahili, amewajibika, nayo ni serikali. Serikali ndio imewajibika kuwaangalia wananchi kwamba wao watuambie wao ni nani.
The ongoing killings is actually creating more insecurity in the country, because you cannot respond to terrorism by terrorizing the innocent victims.
Viongozi kutoka pande zote mbili wameungana kushutumu vikali mauaji haya yasiyoeleweka pamoja na uharibifu wa mali. Lakini changamoto kuu ni kwa maafisa wa usalama kueleza kikamilifu ni nani wanaotekeleza mauaji haya pamoja na kuchangamka mapema na kuzuia uharibifu wa mali. Ferdinand.